Hatimaye klabu ya Manchester United imemtimua kocha wake Ole Gunnar Solskjaer ikiwa ni masaa machache baada ya kipigo kingine cha aibu cha mabao 4-1 dhidi ya Watford Jumamosi hii. Raia huyo wa Norway ameiongoza klabu hiyo kwa takriban miaka 3 na hajafanikisha kushinda kikombe. Solskjaer alisaini mkataba mpya wa miaka 3 mwezi Julai, lakini anaondoka kutokana na kufungwa mara 5 katika mechi 7 za mwisho kwenye ligi kuu ya England na hivyo kujikuta wakizidiwa point 12 na Chelsea inayoshikilia msimamo wa ligi. Uongozi wa klabu hiyo ulikuwa umepuuzia kwa muda mrefu wito wa mashabiki wa kumtimua Solskjaer kuanzia walipofungwa mabao 5-0 na Liverpool na pia kichapo cha mabao 2-0 na Manchester City mwanzoni mwa Novemba. Kwenye mechi ya Jumamosi hii, mashabiki wa Manchester United walisikika wakimzomea Solskjaer wakati mchezo ulipokuwa ukimalizika. Mlinda mlango David De Gea alielezea kushindwa kwao kuwa kuna fedhehesha, lakini akasema ni rahisi kumlaumu meneja au wafanyakazi, lakini wakati mwingine ni wachezaji. Solskjaer aliyewahi kuwa mshambuliaji wa United alirejea kwenye klabu hiyo kama kocha wa muda baada ya Jose Mourinho kutimuliwa Disemba mwaka 2018. Aliteuliwa kuwa kocha rasmi Machi mwaka 2019.